Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele. Amina.
Mungu ni mwema Na kila wakati.
kila wakati. Mungu ni mwema.
Wakristo wapenzi, karibuni kwa ibada ya njia ya msalaba. Katika Jumatano ya Majivu tumeanza safari hii ya Kwaresima. Siku 40 tumepewa ili tuweze kutafakari juu ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kupitia ya msalaba wa Kristo tumeokolewa. Tumepewa uhai kamili katika Kristo. Kwa hivyo ni vizuri sana tukitafakari juu ya msalaba wa Kristo na pia kuendelea kuwa pamoja na Yesu wakati huu, na pia tuzidi kuombeana wakati huu ili tuweze kuvumilia shida zetu na matatizo yetu katika safari ya maisha, na pia kuomba zaidi, kuomba zaidi ili tuweze kubeba misalaba yetu. Tuko na misalaba mbalimbali katika safari yetu, na tukiangalia msalaba wa Kristo tunaweza kupata nguvu, tunaweza kupata neema, tunaweza kupata uponyaji, tunaweza kupata ile uvumilivu vile Yesu alivyofanya katika safari yake. Basi ningependa kuwakaribisha ninyi nyote katika safari hii ya Kwaresima, kipindi hiki, na pia tukiongozwa na watumishi na walimu wataenda mbele yetu na tutawafuata. Basi tuombe. Ee Mwokozi wetu Yesu Kristo, kwa mapendo makuu ulikwenda njia ya msalaba kusudi utukomboe, lakini sisi tumesahau mapendo yako, tumekutia uchungu kwa dhambi zetu. Sasa tunazuta tukikumbuka mateso yako. Tunataka kupewa rehema zote zilizotolewa kwa mamlaka ya kanisa kwa sala hii ya njia ya msalaba. Ee Yesu, utusaidie tukufuate katika njia ya mateso yako kwa ibada kama Bikira Maria mama yako. Tunakuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Na sasa tutaongozwa na watumishi, walimu na mtumishi, na tutawafuata. Tutaenda nje pole pole, na waimbaji, imbeni wimbo unaofaa.
Umekosa nini Yesu?
Anahukumiwa afe. Ee Bwana Yesu Kristu, tunakuabudu na tunakuheshimu.
Umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu.
Tukumbuke kuwa Yesu alipokwisha pigwa na kutiwa miba kichwani, alihukumiwa na Pilato afe msalabani, ijapo hakuwa na kosa lolote. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani na wazee walikutana kufanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristu? Wakasema wote, asulubiwe. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji, akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki. Yaangalieni haya ninyi wenyewe. Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi, akamtoa ili asulubiwe. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Sifa kwako ee Kristo.
Umati wa washtakiwa wanaongojea kwa muda mrefu kuhukumiwa au pengine kufungwa kwa maisha, kwao ni hofu na wasiwasi mwingi. Waliotiwa jela wako taabuni katika maisha magumu, wanajiona kama hawana hatia, wanakufa moyo, wanadharauliwa na watu na kusahaulika gerezani. Wamekuwa kama maadui wa wote. Hata baada ya kuachiliwa wanatengwa na wenzao. Kufungwa ni aibu yao na ya familia zao. Tuombe.
Ee Yesu, uliyehukumiwa bila sababu kwa ajili ya mateso uliyoona, utuhurumie sisi tutakapokuja kuwahukumu wazima na wafu. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ee Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Tumeunganishwa kiakili na kiroho katika mateso ya Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa utii na upendo alishinda dhambi na kifo, alifufuka kutoka wafu. Tumetiwa moyo kujifichua wenyewe, kuchukua msalaba wetu wenyewe na kumfuata Yesu kila siku. Kwa kufa naye tumefufuka naye katika maisha mapya yasiyokuwa na mwisho. Tukirudi majumbani mwetu, tuwe na moyo wa kutoa shukrani kwa Mungu na hudumu kwa watoto wake wote. Tusali kwa ajili ya nia za Baba Mtakatifu Francisco na Baba Askofu Mkuu Philip Anyolo na maaskofu wote. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuombe. Ee Mungu uliyetutakasa kwa mti wa msalaba, kwa damu hai ya mwanao, wajalie wale wote wanaoheshimu msalaba wa uaminifu waweze kulindwa nao siku zote kwa Roho tuliyompokea katika ubatizo wetu. Mungu aishi ndani yetu daima. Tunakuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kaeni chini.